Sasa chukua milioni 8 jumlisha. Kwa hiyo unakuja unatengeneza kiasi kikubwa cha pesa.
Yeah.
Mtu ukija ukimwambia bana, hivi unaweza kutengeneza hivi, na uchizi huyu.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa watu bado wanabeza vitu na acha wabeze hivyo hivyo.
Mm.
Sawa. Ndaro, Mheshimiwa Paul Makonda wakati anakupa pongezi zako anatolea mfano pale bungeni. Mmoja ya kauli alisema kwamba umewaajiri vijana wengi sana. Natamani kujua mpaka sasa hivi una vijana wangapi ambao unawalipa mwisho wa mwezi labda?
Wapo wengi, wapo wengi.
Kama sio chini ya wangapi?
Kama idadi ile inafika na inazidi kwa sababu mimi cameraman nao wawili. Si ushanielewa. Nina mtu ambaye ananishoot content zangu za Instagram za kawaida zile za matangazo nini. Nina mtu ambaye anashoot content zangu za YouTube tu. Ushanielewa. Nina watu wa sound, nina cast na kuna muda kuna baadhi ya cast ambao sipo nao mimi direct kufanya nao kazi na naweza chukua tu labda kwa muda, ushanielewa kwamba kuna kazi hii hapo utapiga na wewe labda si kadhaa utapita hivi hivyo. Kwa hiyo nina timu kubwa ambao watu wako nyuma. Kiasi kwamba ukimwambia mtu mimi na watu kibao ambao nalipa mtu na hii huenda siwalipi kama ambavyo unatarajia wewe labda mamilioni, ila sisi tunalizika na kitu ambacho tunakipata, tunagawana, tuna enjoy maisha yanasonga, ndio maana tupo mpaka leo.
Hivi ukiwa kama bosi ambaye watu wanakutegemea mwisho wa mwezi, hasa changamoto zipi ambazo unakuwa unapitia? Najua unakuwa unawalipa watu mishahara ambao inaendeleza maisha yao. Unapitia changamoto gani hasa?
Changamoto kubwa bwana za kulipa mishahara ni kwamba mtu unayemlipa hela hajui umepata hasara au hujapata hasara, wewe utajua mwenyewe. Kwa hiyo sometimes kuna muda inatokea labda masafari safari yanakuwa mengi mikoani nini vitu kama hivyo, na mtu hajafanya kazi labda YouTube sana. Sometimes unajua mimi nijiseme tu kweli, mimi na kauvivu fulani. Mimi kwa mwezi mzima naweza nikakuta sometimes nimeshoot video moja, kuna muda mwezi unaisha hata sijashoot kabisa. Sasa huwezi kumwambia mtu mimi sikushoot huu mwezi, wewe mimi ni ukatazo, uliniita nikakataa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uchukue bajeti zako kwenye mambo yako mengine, unakuja una pay, una cover mwezi ujao unapiga kazi, una recover vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba mtu unayemlipa yeye hajui changamoto na matatizo unayopitia, umefiwa, hujafiwa, umelipa makodi manini, yeye hajui.
Sawa, kwa lugha nyepesi, Ndaro ni comedian ambaye anatengeneza pesa sana kupitia kiwanda hiki cha comedy.
Huo ndio ukweli. Sasa na wewe nikuulize ndugu yangu, kama ningekuwa sitengenezi pesa au magari nayaokota? Yaani hebu yeye jiulize tu kiuhalisia, au magari nayaokota?
Moja ya kauli ambayo uliongea kwamba unaweza ukamiliki mwanamke wa aina yoyote hapa Tanzania.
Naweza ndio.
Watu wakajiuliza Tunda ilikuwaje ukashindana naye na hatukuoni naye tena.
Kwani kushindwana ni mambo ya hela?
Tunajua Tunda watu wanamchukulia mtu wa bata sana mahotelini, watu wakasema labda huenda pesa okoto lilikukata ndio maana mama kama kaondoka.
Ndugu yangu, pesa ilikata wakati unaona juzi nimeagiza magari tena, bado mambo mengine kibao yanakuja ndugu yangu. Pesa imekata hapo. Yaani kwamba inapotokea labda vitu kama hivyo kuna sababu tu zingine nje ya uwezo, huwezi jua labda kuna sababu ziliingiana ambazo zinaniletea changamoto mimi kwenye masuala yangu ya kazi. Na kutolea tu mfano labda wewe unaweza kuwa date na mwanamke, anakwambia mambo yako kwenda kwenye interview hadi saa 6 za usiku mimi siwezi, wakati wewe ndo kazi yako. Nimekutolea mfano. Kwa hiyo sometimes kuna quarrels nyingi ambazo zikamfanya mtu asiendelee na mtu. Na sio kwenye mahusiano tu, unaweza kuwa labda hata wewe labda kwenye ofisi yako unafanya kazi ukashindana na bosi wako kwa sababu aidha sio za kipesa, ni the way mnavyoishi, mnavyotitiana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi labda issue ya kublock hiyo ni vitu vingine kabisa, kihusiana na pesa, kihusiana na mapenzi, kihusiana na nini, yaani vitu vingine kabisa, magubugubu tu, yani tumekutana tuna magubu hivyo eh.
Sawa, leo msafara wako leo umeongozana na gari ngapi? Kwa sababu tunajua una Alphard, ile Audi na Crown pia zamani.
Nimekuja na gari moja kwa sababu kwanza nina safari.
Gari gani?
Nimekuja na Audi iko nje bana.
Okay. Moja kati ya swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza, Ndaro sasa hivi ni mtu ambaye ana mpunga mrefu, lakini kuna pesa ambazo zimetoka kwa ajili ya content creators au vipi bwana? Watu wakawa wanasema Ndaro sasa hizi pesa kuna namna pia atahitaji kwa sababu yeye kashajipata.
Mimi in case yani pesa zipo siachi. Yani mimi kazi yangu kutafuta hela, sawa? Ni serikali imetoa hela kwa ajili yetu. Nianze kusema eti mimi nina hela zingine ya huo utoto mimi siwezi kwa kweli.
Baba, tunatembea S-Line milioni 55.
Hata waseme kuna 2,000 mbili nabeba ndugu yangu. Nabeba, siachi hela. Mimi kuna kauli mbiu moja nilipaga Baba Levo anasema hela haikataliwi. Hata kama unamdai mtu milioni 10 ukamfuata, naomba milioni 10 yangu, kwambia nina 10,000. Usimwambie nitachukua moja, mwambie leta kwanza 10,000, baki milioni 9,990,000 sijui. Tuanzie hapo, tushapunguza 10,000. Nikija na 2,000 nipe hiyo kwanza. Tubakie milioni 9 hivyo. Kwa hiyo hela ikataliwi, yani haiachwagi. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kisaikolojia kuchukua huo mkopo na lazima mimi wanipe mamilioni yangu, nitajua mimi nafanyia nini. Bado mahitaji ni mengi sana, kuna vitu vingi ambavyo natakiwa nivifanye.
Sawa. Ugomvi wako wewe na Bingwa umeshaisha?
Mimi sina ugomvi na bingwa, bingwa ndio alikuwa eh? Ugomvi?
Yale majibizano ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni, gari yako kwamba inasemekana milioni 25, huku mwingine wewe kwako unasema milioni 55. Yale majibishano vipi? Bado mko sawa au?
Baadaye alikuja akaelewa. Baadaye mimi nimeona kupotezea kwa sababu alikuja akaelewa. Yeye mwenyewe akaniambia, ndugu yangu, sometimes mjini hapa lazima utumie akili. Nikianza sasa ningepataje upepo kirahisi hivi? Mimi mwenyewe naelewa gharama zile gari najua, ni grade, ile grade yako najua, gharama zake najua. Mimi nilikuwa na enjoy tu wale. Kwa hiyo nikamwelewa, ndio maana mimi nikakaa kimya. Akawa anaendelea tu, ndio maana unaona kana mkomentia anacheka.
Lakini kwa namna nyingine watu wamesema kama umempeleka mjini bingwa hivi.
Yeah, of course, kawaida.
Kibiashara kama ni hasara kwa upande wako, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba ukifanya kazi na Ndaro mpaka kupeleke mjini lazima muingie mkataba. Hii kama ilikuwa competition ambayo imempeleka mtu bure haijakuumiza?
Haiwezi kuwa sala bwana. Sometimes vitu vingine mna win-win situation tu, unajua. Yeah, aende labda huwezi jua na mimi tutakutana wapi tena hivyo tu yani. Alafu vitu vingine bana, kwenda mtu mjini sio kwamba anapanga mtu. Yani Mungu ndo amepanga tu labda mshikaji apate tu hivyo. Ndio maana mimi nilikuwa hata mimi sometimes sio fee kwamba eti kwamba nampa ya time. Nilikuwa tu niko weird kwamba lolote litokealo fresh tu.
Okay. By first time ilionekana kama umepanic hivi, hata kwenye comment watu walikuwa wanasema Ndaro, mbona kama umepanic hivi, yani kama jamaa alikuwa anachukulia poa hivi, yani umevuta mpunga mrefu.
Yaani kwamba kama aliumia kweli kwamba watu wakaanza kuamini kwamba ile gari milioni.
Yeah. Of course walianza kuniboa kwa sababu mimi najua gharama ni, yani unajua ile kwamba wewe unajitoa kwamba kuna liki na nataka ndugu yangu gari fulani hivi kuanzia milioni 50 kwenda juu. Nimetoa milioni 55 nimenunua gari. Alafu anatokea mjinga mmoja anasema hizo gari milioni 29, nikamwambia niletee mbili.
Hivi kuna watu wengine wanapishana bado wanaamini kwamba gari yako hujanunua milioni 55.
Amna, walikuja kaamini kwa sababu walijitokeza kuuza magari kibao. Mfano hata nilikutana na nani? Nilikutana na Mashalavu, si Mashalavu, alikuwa na Juma Lokole. Walikuwa washaandaa kipindi chao kwenye kipindi chao na Rushaga siku kwenye mwezi gani. Washaandaa pale wanataka karushe kwamba nimenunua gari milioni 29 nimedanganya milioni 55. Sasa alichokifanya washa rekodi kabla hawajaposti, ikabidi watafuta watu wa magari. Eti hebu themanini kwanza. Eti gari kama ile ndalo nyewe mnaita kwa shilingi ngapi? Wakakuta mwingine anakuambia milioni 58, mwingine anakuambia 60, mwingine anakuambia 50, 55 hivyo. Wakavifuta hivi material. Mpaka sasa hivi hawajaviposti. Kwa hiyo mwisho wa siku watu walikuja wakatafuta detail chini chini wenyewe. Wakapata ukweli, ndio maana baadaye wakakaa kimya.
Lakini Ndaro watu wanajiuliza, Ndaro kununua magari ya thamani haya, si bora angefungua tu biashara yake moja mjini ambayo yenye thamani ya hayo magari angekuwa anaingiza hela, hasa kwa upande mwingine hata mashabiki zake tungemuunga mkono, lakini kununua magari haya wanakuja kutuomba misaada sisi.
Wewe unajuaje kama sina biashara? Na kuomba msaada ni lazima. Yaani in case amenishinda mimi kwa kweli mahomboi mpo, eti ndugu yangu mimi nitakaa kimya wakati mpo. Mimi of course ningepata changamoto ambazo zinahitaji msaada, Watanzania nitawajulisha ili msiponichangia lolote likinikuta ni kwamba nilisema.
Sasa utangaze biashara tukusapoti.
Of course, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu huwa ana kitu ambacho amekipa kipaumbele. Kuna mtu yeye anafeel sana mambo ya biashara, kuna mtu yeye anafeel labda nikipata hela mimi nitakula bata, nitakunywa mapombe. Kuna mtu anafeel mimi napenda magari, napenda vitu kama hivyo. Hata kumiliki magari ni biashara pia. Vikinishinda sina viuza, kwani nini? Si ni hela yenyewe pia.
Okay.
Tofauti na nikinunua labda nyanya zikaniozea, ila magari yapo tu, ikiharibika nafanya service, natengeneza, nauza. Ushanielewa? Kwa hiyo pale nimetengeneza ni kama asset sana, ununue kiwanja tu, sawa? Na ndio maana mimi binafsi mimi nisema nitamiliki kitu ambacho nikikiuza sionekani mwehu. Kuna mtu angeniambia ungenunua kiwanja, sio kiuza kiwanja sionekana umechizika. Labda uwe dalali. Ila nikiuza gari inaonekana nauza gari, nitajipanga ninunue lingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nanunua vitu ambavyo nikiviuza sionekani mwehu.
Audi ni gari ya ndoto yako?
Yes, nilikuwa si ndoto yangu nisimiliki Toyota. Yaani ndoto yangu kwamba hata makomedi niko nataka miliki ma Toyota, ila mimi sitaki Toyota. Nataka gari ambayo ni expensive, ambayo nikienda kufanya service najua inanitoka karibia milioni hapo.
Ndaro hapo hapo, ujue Uncle Zala ametoka kwenye list ya top 3 ambao watu wenye ushawishi mkubwa sana kupitia TikTok, akiwepo Diamond pamoja na Zero Brain. Jina lako alipo ukiwa kama content creators pia comedian, unakuwa inakukata fulani, inakuumiza?
Iniumize kivipi? Yaani unajua maana ushawishi. Yaani unajua ile ni title tu imewekwa, sawa, lakini mwisho wa siku wenye ushawishi wako wengi sana kwa hapa Tanzania. Ile imewekwa ni kwamba labda mtu labda mwenye followers wengi TikTok. Alafu mimi TikTok situmii sana. Hata ukienda kufuatilia unakuta TikTok na post leo, kuposti tena hata sijui nini. Ila watu wanachokifanya, mimi nikipostigi vitu vyangu huko wanachukua, kuna username kibao, kuna Ndaro kama 50 kule. Kwa hiyo wanachukua na kuja na posti. Kwa hiyo mimi niseme TikTok sio mtandao wangu ambao nimeupa priority sana.
Ndaro, na ile full tank yako kwa magari used uliipata? Alikupatia?
Nilikuwa busy kwa hiyo sikupata muda, ila bado iko kwenye kichwa, nitaifuata tu kwa muda wote.
Labda wana manage akaunti zao za TikTok, wana manage akaunti zao za Instagram. Sasa wewe TikTok una post kwa hauna watu ambao
Labda mimi niseme ndio maana mimi mpaka sasa hivi Baadhi ya kazi zangu nyingi nazicontrol mwenyewe kwa sababu sijapata mtu wa kunizidi hiki. Unajua mimi napenda nifanye kazi na mtu ambaye atanizidi hiki, yani anipe malengo, unajua ile. Mimi nikikaa na mtu siku mbili tunaelewa huyu ndio maana wewe unashindwa kujieleza, kujielewa kwa nini kila mwaka kwa mwaka mimi naweza nika train hata mara tatu kwa sababu mimi na mikakati yangu. Yaani kuna mtu fulani ambaye mimi nikikutana naye nikimwangalia huyu anifikishi kokote, huyu atawaza hela, tutawaza nini. Mimi sitaki mtu ambaye anawaza tunapataje hela tu. Unajua hela ni mimi. Kwa hiyo nitengeneze mimi niwe hela. Ushanielewa? Kwa hiyo nisipopata mtu ambaye mwenye uwezo kumtengeneza mimi nikawa hela, anawaza tutengeneze hela. Huyo naona nifai kutengeneza hela mimi mwenyewe naweza. Mambo ya kunegotiate mimi naweza kunegotiate. Kwa hiyo mimi timu yangu kubwa ambayo nimeiandaa ni kwa ajili ya kufanyia production, kwa ajili ya cast nini vitu kama hivyo, lakini kwenye mambo ya digital nini vingine vyote napambana navyo mwenyewe.
Bwana Ndaro, tukushukuru.